أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزين المشاهدين الكرام السيدي والسادة في كل أنحاء محافظتنا كيجوما وفي بلدنا الشريفة تنزانيا وفي أنحاء العالم أجمع. أرحب بكم في هذه الحلقة الجديدة وهي من خلال قناة الخدمة الاجتماعية الإسلامية. Ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo ndani ya mipaka ya mkoa wetu wa Kigoma, Tanzania kwa ujumla, lakini pia ndani ya mipaka ya Afrika pamoja na ulimwengu mzima kwa ujumla. Natumia fursa hii kwanza kukaribisheni katika kipindi chetu kipya, kipindi ambacho unakipata kupitia chaneli yetu hii ya adhimu na maridhawa ya The Islamic Social TV. Katika kipindi chetu leo tunaangazia vijana wetu ambao ndio mustakbali wa jamii yetu ya Kiislamu. Vijana wetu ambao wanapata ilmu ya dini katika Mahad Al-Mu'minu Al-Islami katika mji wa Kigoma Ujiji. Mahadi ambayo iko chini ya mlazi wetu Shekhe wa mkoa wa Kigoma Samahatu Al-Imam Al-Sheikh Dai Wal-Faqihu Dai Al-Islami Sheikh Hassan Eidi Hassan Kiburwa. Leo tupo na vijana wetu ambao ni fahari yetu, lakini pia ni mustakbali mwema kwa sababu wamehifadhi hadithi zaidi ya 150 katika mtaala ambao unasimamiwa na shekhe wetu wa mkoa wa Kigoma. Vijana hawa ambao mnawaona leo katika studio zetu wamehifadhi zaidi ya hadithi 150. Tunaye Sheikhati Zainab ambaye yeye ni mzaliwa wa Kigoma Ujiji, lakini pia tunaye Alhabibi Yusuf na yeye pia ni mmoja kati ya vijana wazawa wa mji wetu wa Kigoma Ujiji. Bil ikhtisari shadid, tutaanza kusikiliza kutoka katika upande wa Sheikhati Zainab atusomee walau hadithi 10 bil aqalli ambazo zinatoka katika hadithi 150 alizohifadhi. Faltafadhal mashkuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ati baba aljannati yawma alqiyama, nitauendea mlango wa pepo siku ya Kiyama. Faastaftihu, nitaomba kufunguliwa. Fayaqulu alkhazinu, atasema yule mlinzi, fa man anta? Faaqulu, nitasema Muhammad. Faaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qabla, kwamba nimeamrishwa nisimfungulie mtu yoyote kabla yako. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afatu ilmi, maafa yanayopatikana katika ilmu, annisyanu, ni kusahau, wa idaatuhu, na kupotea elimu hiyo, an tuhadithu bihi ghaira ahlihi, ni kuihadithia kwa watu wasiofaa. Afatu dini thalathatun, maafa yanayopatikana katika dini ni matatu. Faqihun fajirun, ni mwanazuoni muovu, wa mujtahidun jahilun, na mwenye kujitahidi mjinga, wa imamun jairun, na imamu jeuri. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibtakhu rif'ata inda Allahi, kwamba jiepushe na kujinyanyua kwa Mwenyezi Mungu. Tahlumu amman jahila alaika, ni kumpuuzia yule anayekuona mjinga. Watuti man haramaka, na kumpa yule anayekunyima. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abghadul ibadi ila Allahi, mja ambaye anayechukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, antakuna thiyabahu khaira min amalihi, yule ambaye nguo zake zinakuwa ni bora kuliko matendo yake. Antakuna thiyabahu, kwamba zinakuwa nguo zake, thiyaba al-anbiyai, ni nguo za mitume, wa amaluhu, na matendo yake, amalal jabbarina, kwamba ni matendo ya watu wa motoni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kunta, kwamba mche Mwenyezi Mungu popote wapo. Wa atbi'u sayyi'ata alhasanata, na ufatishe jema kwa baya, tamhuha, lile jema huvuta baya. Wa khaliqin nasa, na uishi na watu, bikhuluqin hasanin, kwa tabia iliyo njema. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Idha arada an tafala al-amri, utapotaka kufanya jambo, fatadabbari aqibatahu, lichunguze kwanza mwisho wake. Fa in kana khaira, hilo jambo likiwa ni la kheri, famdhi, basi lifanye. Wa in kana sharra, hilo jambo likiwa ni la shari, fantahi, basi achana nalo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abghadhu alhalali ila Allah ta'ala, jambo ambalo ni la halali kwa Mwenyezi Mungu lakini analichukia, au talaqu, ni talaka. Assalamu alaikum.
Kama ambavyo mlivyomsikia ukhtina Az-Zainab namna gani alivyokuwa mahiri katika kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyokuwa fasaha katika kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyokuwa amehifadhi maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kabla hatujamsikia Alhabibi Yusuf na yeye pia kutusomea hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kukuomba kwamba endelea kusubscribe channel yetu kama bado haujasubscribe, kwa sababu utakapo subscribe maana yake utakuwa ni wa kwanza kupata maudhui zetu mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunaziweka na mada zetu mbalimbali ambazo tutakazokuwa tunaziweka. Nia na madhumuni ni kueneza elimu hii, ni kueneza mafundisho haya kwa wale wengine ambao pengine hawajajaliwa kwenda darasani wala kuhudhuria majalisi mbalimbali ambazo zinazotolewa elimu hizi. Katika hadithi ambazo tumesikia ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inayoelezea juu ya maafa ya dini. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, afatu dini thalatha, kwamba maafa ya dini ni matatu. Jambo la kwanza, faqihun fajir, ni kupatikana mwanazuoni muovu, mwanazuoni fisadi, mwanazuoni mla rushwa, mwanazuoni ambaye hajui mihimili ya dini yake inasema nini, mwanazuoni ambaye anayaongea yale ambayo hawezi yeye mwenyewe kuyatekeleza. Ataamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taaqilun, hivi ninyi mnaamrishaje watu wema ilhali ninyi huo wema mnauamrisha ninyi hamuufanyi, ilhali mnasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho ni Qur'ani, hivi ninyi hamna akili? Sasa haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeyasikia kutoka kwa Ustaza Sheikhat Zainab, mmoja kati ya vijana wetu wapo katika hiki kituo cha Sheikh wa mkoa wa Kigoma, kituo cha Mahad Al-Mu'minu Al-Islami. Mtume sallallahu anasema faqihun fajir wa imamun jair, lakini pia yule apatikane kiongozi ambaye ni mjeuri, ambaye hataki kusikiliza ushauri wa watu, ambaye ananyanyasa watu kupitia wadhifa wake, ambao anawakebihi watu kupitia wadhifa wake na uongozi wake ambao waliopewa. Lakini wa mujtahidun jahilu, na yule mwenye kujitahidi wakati huo huo bado ni mjinga, lakini yeye anajiona kwamba anajua kushinda watu wengine, anaona kwamba yeye amesoma zaidi kuwashinda watu wengine, anaona kwamba yeye kwa kuwa tayari amepata sehemu ya kuweza kuongea au kupata membari, basi anawaona watu wote kwamba ni wajinga. Kwa hiyo wa imamun jair, na kiongozi ambaye ni mjeuri asiyeshaurika katika mamlaka yake. Ndugu zangu Waislamu, sasa tunakwenda kumsikiliza Alhabib Sheikh Yusuf, na yeye ni mmoja kati ya zao letu la hapa Mahadil Mu'min. Yeye huyu amezaliwa Kigoma Ujiji. Sheikh Yusuf, watazamaji wanataka kukusikia juu ya hadithi ulizohifadhi 150, lakini wanataka wasikie walau hadithi 10 za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Faltafadhal.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqulu man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam yastati' fa bilisanihi fa in lam yastati' fa biqalbihi fa in lam yastati'. Amesema Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu kwamba iko hadithi amepokea kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba atakayeona yoyote jambo baya basi falyughayyiruhu biyadihi, Alibadilishe kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akishindwa basi fabilisanihi, atumie ulimi wake. Fa in lam yastati, akishindwa kutumia ulimi basi fabikalbihi, alikalie moyoni au likalie moyoni mwake. Wadhalika adhafu limani, na kufanya hivyo ni imani ya chini kabisa. An Anas radhiallahu anhu, hadithi mtoka kwa Anas radhi ya Mwenyezi Mungu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yasiru wala tuasiru wabashiru wala tunafiru, kwamba kuweni na tabia ya kufanya wepesi, wala tuasiru, na wala msiwe na tabia ya kufanya uzito. Wabashiru, na pia neni bishara za kheri, wala tunafiru, na wala msiokopeshane msitishane. Billahi minash shaitani rajim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abighi hajata, Mtume anasema kwamba mkidhie haja man la yastati iblaha hajatihi, yule ambaye asiyeweza kujikidhia haja zake. Faman ablagha sultanan hajata, yeyote atakayetumia nguvu yake pawa yake kumkidhia mtu ambaye man la yastati iblaha hajatihi, yule ambaye asiyeweza kujikidhia haja zake, thabbata Allahu ta'ala qadamaihi, thabbata Allahu qadamaihi, Mwenyezi Mungu atathibitisha nyayo zake, ala siratin yawm alqiyama, katika sirati siku ya Kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama, idha ahsana rajulu salata, mtu atakapoisali sala yake vizuri, fa atamma rukuaha, akatimiza rukuu yake, wasujudaha, na akatimiza zile sajida zake, qalat salatu, swala itasema kumwambia mtu huyo, hafidhaka Allahu kama hafidhtani, Mwenyezi Mungu akuhifadhi kama jinsi ambavyo umenihifadhi. Wa idha asaa salatu, ila ikatokea kwamba mtu akakosea sala yake, falam yutimma rukuaha, hakutimiza rukuu yake, wasujudaha, na kutimiza sijida yake, qalat salatu, swala hapo itasema dayyaka Allahu kama dayyatani, Mwenyezi Mungu akupoteze kama jinsi ambavyo umenipoteza. Fatulafu kama yulafu thawbul khalaqu, sala ile itakunjwa kama jinsi ambavyo nguo ya mtu hukunjwa. Fayudhrabu biha wajhahu, kisha atatupiwa usoni mwake yule mtu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, Mtume anasema idha ataitum ila salati, mtakapoziendea sala zenu, fa alaikum bisakina, endeeni kwa utulivu. Fama adraktum fasallu wama fatakum faatimu, mtakachokikuta basi fasallu, kisalini. Wama fatakum, na kitakachowapiteni faatimu, basi kitimisheni au kikamilisheni. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ittaqillaha, Mtume anasema kuwa na tabia ya kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu na usipituke. Wala tahqiranna minal ma'rufi shay'a, na usiwe na tabia ya kudharau wema hata kidogo. Walau an tufrigha min dalwika fi ina'il mustasqi, hata kama wema huo itakuwa ni kuchukua maji kutoka katika chombo chako na kumimina kwenye ndoo ya mwenzako. Wa antalka akhaka wa wajhuka ilayhi munbasitun, na utakapokutana na ndugu yako ilhali uso wako ukiwa ni wabashasha na furaha. Wa iyaka wa isbala al-izar, na jiepushe kuburuza izari, kuburuza vikoi. Fa inna al-isbala al-izar, kwa hakika kuburuza vikoi, min al-makhilati, ni katika viburi. Wala yuhibbuha Allahu ta'ala, na Mwenyezi Mungu wala hapendi. Wa in imru'un shatamaka wa ayyaraka bi amrin laysa fika fala tughayyiruhu bi amrin huwa fihi wa damuhu yakunu wabalu alayhi wa ajruhu laka. Mtume anatuambia kwamba ikatokea mtu wa ayyaraka, akakudhalilisha na akakutukana, bi amri laysa fika, kwa jambo ambalo hauna, fala tughayyiruhu bi amrin huwa fihi, fala tuayyiruhu bi amrin huwa fihi, usimdhalilishe kwa jambo ambalo analo. Wadamu yakunu, wewe muache tu, wabalu alayhi wa ajruhu laka, makosa yako yatakuwa kwake, wa ajruhu laka, na ujira wake utakuwa kwako. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, anasema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, innal mu'mina lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'dahu ba'dan wa shabbaka asabi'ahu.
Alayhi salatu wassalam.
Mtume anasema kwamba hakika muumini Na muumini mwenzake ni kama mfano wa jengo moja, yashuddu ba'dhuhu ba'dan, huwa vinapeana nguvu baadhi yao kwa baadhi yao. Washabaka asabiahu, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akashikamanisha vidole vyake. Kwa kumalizia hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema tara almu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim wa tawadudihim kamathali ljasadi idha ishtaka minhu al'udhu tadaa lahu sairu jasadihi bisahri walhumma. Utawaona waumini wa sawa fi tarahumihim, katika kuhurumiana kwao, wa ta'atufihim, na kufanyana kwao upole, wa tawadudihim, na kupendana kwao, kamathali ljasadi, ni kama mfano wa mwili mmoja, idha shtaka minhu al'udhu, kiasi ya kwamba kiungo kimoja kikipata majeraha, basi tadaa lahu sairu jasadihi, mwili wote utapata maumivu, bisahri walhumma, utakesha na kupata homa.
Aizina almushahidina alkiram, kama ambavyo mmesikiliza sehemu ya hadithi 150 walizozihifadhi vijana wetu hawa kutoka katika mahadi hii ya Almu'minu Alislami. Hii ni ishara kwamba Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa miujiza, na miongoni mwa miujiza yake ni kwamba maneno yake au maelekezo yake na mafundisho yake yataendelea kuhifadhiwa kwa kadri ambavyo zama zitakavyokuwa zinakwenda. Ndiyo maana walipatikana wakina Al-Imamu Al-Bukhari, wakapatikana Al-Imamu Al-Muslim, wakapatikana wakina Al-Imamu Ibn Hajari Al-Asqalani, wakapatikana Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, wakapatikana Al-Imamu Maliki, lakini pia wakapatikana Al-Imamu Ash-Shafi'i rahimahullah. Hawa wote ni sehemu ya wanazuoni waliopata umashuhuri, umaarufu, lakini heshima kwa sababu ya kuhifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa kama hawa walihifadhi, je, vijana wetu wana uwezo wa kuhifadhi au hawana? Ndugu zangu, niwaambieni kwamba swala la kuhifadhi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni katika mambo mepesi na ni katika mambo ambayo yanawezekana. Kama ambavyo mlivyoona kwamba tuna uwezo wa kuwatengeneza wakina Bukhari, tuna uwezo wa kuwatengeneza wakina Muslim, tuna uwezo wa kuwatengeneza wakina Al-Imamu Shafi'i na tuna uwezo wa kuwatengeneza wakina Al-Imamu Ibn Hajari Al-Asqalani. Kikubwa ni namna gani tunaweza kutengeneza mitaala yetu. Kikubwa ni namna gani tunaweza kukaa na vijana hawa. Kikubwa ni namna gani tunaweza kuwalea vijana hawa ili waweze kuhifadhi matendo, mahadithi na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa kweli ikiwa kama tunataka mustakbali mwema wa vijana wetu wa Kiislamu pindi wanapokuja chuoni, ili wawe ni viumbe bora, wawe ni binadamu bora ambao Uislamu utajivunia kwao, basi ni kuhakikisha kwamba wanahifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko faida nyingi sana ikiwa kama watahifadhi mafundisho haya. Moja kati ya faida hizo ni kwamba hawatoweza kufanya mambo yao isipokuwa watakumbuka katika kichwa chao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini. Kwa kukumbuka kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini, maana yake hii itakuwa ni sehemu ya njia kuu zitakazowawezesha wao kutopotea baada tu ya kuwa wameyafanya mambo yao na matendo yao na kauli zao. Lakini ikiwa tutatengeneza kizazi ambacho kitakuwa hakijahifadhi mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maana yake kizazi hichi kitaendelea kupotea. Ndio maana leo kwamba Waislamu ni wengi sana, lakini unaweza kukuta Waislamu ndio wanaongoza katika masuala ya mmomonyoko wa maadili. Waislamu ndio wanaongoza katika masuala ya matumizi ya madawa ya kulevya. Waislamu ndio wanaongoza katika mambo ambayo yanaonyesha tabia mbaya. Lakini ukichunguza kizazi hicho ni kizazi ambacho kinachoishi nje mbali zaidi na mafundisho aliyoweka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukhti Zainab, watu watataka kujua kwa nini ulipendelea kusoma dini ya Kiislamu?
Kwa sababu dini ya Kiislamu ni dini ambayo yenye manufaa, na utapoenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hiyo dini uliyosoma ndio utakayojibia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Angalia ile kamera. Ehe, Sheikh wangu, Sheikh Yusuf, watu wamekusikia umesoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kuwaeleza kilichokusukuma wewe mpaka kuja kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nini? Je, ni shinikizo, kuna mtu alilazimisha usome, au ni wewe mwenyewe, au kwa kuipenda dini ya Mwenyezi Mungu?
Naam, alhamdulillah. Nashukuru kwa swali zuri Sheikh hilo. Mimi nimependelea kusoma dini kwa sababu kwa manufaa niliyoona ndani ya dini yapatikana, lakini nikaona ndani ya elimu ya dini, elimu huwa inamnyanyua mtu, kama ambavyo tunasoma darasani, mashehe zetu watufundisha kwamba kafa bil ilmi fi dhulumati nura, kwamba elimu yatosha kwamba kumtoa katika giza kuwa ni mwangaza.
Naam.
Elimu katika giza inakuwa ni mwangaza. Lakini pia tunaambiwa kwamba kwenye kusoma huwa kuna mpamba yule ambaye anasoma. Na mimi nikaona kwamba nikapendelea nisome ili baadaye na mimi nije kupambwa na elimu yangu, kwa sababu elimu ndio inampamba mtu, sio ukoo wala nini. Ukitaka kuwa mtu mzuri mwenye sifa nzuri, basi jijenge kielimu. Ukiwa na elimu basi utapambika. Na mimi nikaona ni siku.
Ukhti Zainab, unawashauri nini wazazi wa Kiislamu lakini pia mabinti wenzako wa Kiislamu ambao wako mitaani na hawataki kuisoma dini? Unawashauri nini ikiwa wewe ni sehemu ya mabinti wa Kiislamu ambao waliojipambanua na kujiunga na kituo cha Mahadil Mu'min kwa ajili ya kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Naam.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Naam, na washauri wale mabinti wenzangu kwamba tutafute ilmu, kwa sababu ilmu kama alivyosema Ustadh Yusuf kwamba elimu humpamba mwenye nayo, na vile vile msemaji anasema kwamba al-ummu madrasatun idha a'adattaha a'adatta sha'ba al-Iraq, kwamba huyu al-ummu madrasatun, kwamba huyu mama ni kama tu mlezi, idha a'adattaha, ukimwandaa huyu, a'adatta sha'ba al-Iraq, utakuwa umeandaa kizazi kilicho chema. Kwa hiyo wewe kama binti ukitafuta elimu, baadaye nawe utakuwa kuja ni kama kizazi chema kuanzia wewe na watoto zako na familia yako.
Mabinti wa Kiislamu popote mlipo na wazazi wa Kiislamu popote mlipo, nafikiri mnaendelea kuyasikiliza maneno mazuri kutoka kwa Ukhti Zainab, binti ambaye amejipambanua kwa kuja kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf, na wewe pia ni mmoja kati ya vijana wa Kiislamu, unawashauri nini vijana wenzako ambao wao hawataki kuja kuisoma dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Naam, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nikiwashauri vijana wenzangu, sasa wale ambao tunaendana umri, kwamba waje katika masala haya ya kielimu, wasione kwamba wakisoma wanapoteza muda, kama ambavyo watu wanadanganyana mitaani. Wakiona mtu anasoma wakamwambia kwamba bana, wewe unapoteza muda, lakini mwenye kusoma wala hupotezi muda. Ndugu yangu, unaposoma hupotezi muda, bali unajenga mustakabali wa mbele yako, sababu wewe ni kijana, baadaye utakuwa na familia sasa, na familia hiyo itategemea nguvu kutoka kwako na itategemea sapoti kutoka kwako. Sasa utaipaje sapoti familia ila hali hauna elimu? Elimu huwa inatosheleza katika kuendeleza maisha ya familia yako, lakini kama hauna elimu, kijana mwenzangu, familia yako itaijengaje? Taallam fa innal ilma zainu li ahlihi wa fadlun wa unwanun li kulli mahamidi. Soma, hakika ilmu zainu li ahlihi, humpamba mwenye nayo kijana mwenzangu, lakini pia ilmu ni fadlun, ni pambo, ni ubora wa unwanu, na ni alama likulli mahamidi, kwa kila mwenye ilmu. Kwa hiyo ukiwa na ilmu utakuwa hujapoteza kijana mwenzangu.
Kafa bil ilmi fi dhulumati nura yubayinu fil hayati lana umura fakam wajada dhalilan biha i'tizazan wa kam wajada hazinan biha surura, kwamba kafa bil ilmi fi dhulumati nura, yatosha ilmu kumtoa mtu katika kiza na kumuingiza katika nuru. Fakam wajada dhalilan biha i'tizazan, ni Wangapi waliokuwa madhalili kabla ya kuipata ilmu na baada ya kuipata wakawa ni watu watukufu. Wakam wajada hazinan biha surura, na ni wangapi ambao walikuwa wana huzuni lakini baada ya kuipata ilmu wakawa ni watu wenye furaha. Wakam wajada dhalilan biha surura. Kafa bil ilmi fi dhulumati nura yubayinu lana fil hayati umura. Ilmu hii inatubainishia mambo mazuri yanayotufaa katika mustakbali wa maisha yetu. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo mmewasikiliza vijana hawa, chukua mawaidha na chukua mazingatio makubwa na ujiulize katika familia yako ni nani ambaye amebeba mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni nani ambaye amebeba mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni nani ambaye atakayerithi amali za wanazuoni, ni nani ambaye atakayekuombea dua. Jukumu la kumtengeneza mtoto mwema ni jukumu la kila mmoja, lakini linaanza na baba na mama, kisha ni mwalimu darasani. Nikukumbushe tena, kama bado haujabonyeza alama ya subscribe, basi ubonyeza alama ya subscribe na uwe ni sehemu ya watu ambao watakaopata maudhui zetu na mada zetu mara tu zitakapowekwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.